Mbele yenu tunaye askofu wetu mzuri kabisa Dr. Ezekiel Mbwiro, ameongozana na mama. Naomba mama tupungie mkono namna hii. Mama nampenda sana, yuko vizuri. Haleluya. Haleluya. Yaani ni kama mke wangu, ni kama mdogo wake, kwa sababu aina ya tabia aliyo nayo mama askofu na mke wangu hana vitofautiani. Maneno yanatoka kwa nukta, kwa kutafakari. Yaani mimi huwa nakuangalia mama askofu nasema Mungu anajua kuumba. Na mimi ninaye mke wangu yuko pale. Punga mkono mke wangu. Haleluya. Haleluya. Mwili unateswa, lakini Biblia inasema mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana anatuponya nayo yote. Tunaendelea kumwamini Bwana. Hivyo unavyoona anatembea hapo ni muujiza unaotembea. Yaani ni kama kitanda umeweka miba, afu unamwambia mtu alale kwenye miba, akilala huku analia, akilala huku analia, akilalia tumbo analia, akikaa analia. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa nafika mahali namwambia mke wangu natamani na mimi nilie. Anasema unalilia nini? Maumivu anayeyapata na mimi nayasikia. Lakini leo amechechemea kutoka pale na afika hapa. Askofu, namrudishia Bwana utukufu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Lakini wakati huo huo jamani, kamati yetu haijakamilika kwa sababu katibu amepata udhuru na yeye mke wake anaumwa. Makamu amefiwa na dada yake ameenda Moshi. Lakini mbele yetu tunaye mtumishi wa Mungu huyu, na yeye sio mgeni kwenu, anaitwa Innocent Shila. Yeye ndio mwazini wetu wa section ya Makongo. Naomba asimame awapungie mkono tafadhali. Haleluya. Haleluya. Na hapa kuna rafiki yangu tulikuwa tunakula maharage ya kutoboa huku na huku chuo kimoja kule. Na sasa kwa neema ya Mungu yeye ndio katibu wa section yetu nzuri ya Kijitonyama. Zamani ikiitwa Kinondoni, siku hizi wanaita Kijitonyama. Haleluya. Ndugu yetu Billy Kaijange, naomba usimame pia utupungie mkono. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hao wengine waliobaki atawatambulisha askofu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwamba tupo hapa. Amina. Askofu, nilikuwa nafikiria nikasema lini na wewe utakuja Penueli na sisi tufurahi kama hivi. Lakini tumekuja kwa kusudi maalum. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninakusihi tu kwamba kaa vizuri kama nilivyosema. Tumekuwa tukiomba na mimi tulikuwa tukishirikiana kwenye maombi. Tunaamini leo Bwana amefanya jambo jipya. Bwana ameumba jambo jipya kwa Kingdom Impact Christian Center. Ninaamini mengine sasa nimkaribishe askofu wetu apate kuendelea. Anapopita tafadhali mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hebu turudie salamu yetu ya kanisa, miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tunatenda makuu. Asanteni sana, naomba tuketi. Ile salamu nyingine nayogopa, maana mzee ameshanipa neno hapa kwamba unaweza kaangusha kabla ya wakati wake. Haleluya. Jamani, haleluya. Pendwa, mwangalizi wetu wa section ya Makongo na kamati yako, katibu wetu wa section ya Kijitonyama, mgeni wetu mheshimiwa Dr. jina limeshaanza kukimbia, Jonathan Ndanshau na mke wako na familia yako, wapendwa wazee wa kanisa mahali hapa, wageni wote waalikwa ambao mmefika kwa ajili ya siku hii kubwa, kwa pamoja ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Jamani, haleluya. Leo ni siku maalum sana kama ambavyo mwangalizi wetu ameisema. Ni maalum kwa sababu ni siku kanisa la Kingdom Impact Christian Center linaenda kupokea majibu ya maombi. Nasema tena, tunaenda kupokea majibu ya maombi. Haleluya.
Binti yangu anaabudu hapa, Pendo. Anasema tuna maombi baba, tunaomba Mungu atupe mchungaji. Sasa Mungu ameleta majibu. Jamani, haleluya. Mungu ameleta nini? Ameleta majibu. Ninamshukuru Mungu sana kwamba nimepata nafasi nyingine tena ya kufika mahali hapa. Kama ambavyo mwangalizi wetu amesema, sijaja mwenyewe, nimeongozana na mke wangu. Labda pale pale alipo asimame awasalimie pale alipo. Njoo kimbiza hii mic pale. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana sana. Kwa kanisa hili kwangu ni mara ya tatu. Nilikuja wakati askofu akiwa mwangalizi, na nimekuja sasa kwa mara ya pili kwa ajili ya kupokea majibu ya ajabu ambayo Bwana ametenda. Mungu awabariki sana.
Amen. Hallelujah. Amen. Huyo ndio Mama Mbwilo. Jamani, haleluya. Kwa neema ya Mungu tunachunga kanisa la TAG Kijitonyama, lakini tunakaa si mbali sana na eneo hili hapa. Kwa wale wanaofahamu maeneo vizuri, tuko karibu kabisa na Mzee Moro hapo jirani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, hili ni kanisa letu la nyumbani. Mambo ya Kigoma tusipokwenda huko kwetu Kijitonyama, basi hapa ni nyumbani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini pamoja na mimi Mungu ametupa nafasi ya kuambatana na wageni ambao ninaomba ni wasimamishe. Dr. Ndanshau na mke wako pamoja na familia yako yote mje hapa mbele. Alafu watoto njoni, watoto njoni, njoni kwa baba, njoni kwa mama. Sawa. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Sasa nipeni mikono basi angalau na mimi nifurahi. Barikiwe sana. Njoo, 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 njoo. Please. Yes. Aha, asante sana, asante sana. Amina. Hawa ni wageni ambao Mungu amenipa nafasi ya kuwaleta kwenu leo ili niwatambulishe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yule baba mrefu pale anaitwa Jonathan Ndanshau, na pamoja na yeye ni mke wake. Ni watumishi wa Mungu ambao nimewafahamu kwa siku nyingi. Wananiita mwalimu wetu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa wakati ambao Mungu ameona unafaa, amewaelekeza waje hapa wawatumikie. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Na hili jambo sio la kwangu mimi, ni la makao makuu. La makao, nimepokea barua kutoka kwa katibu mkuu inanielekeza kwamba Mbwilo, askofu wa jimbo la Ubungo, ninakuelekeza mpeleke Dr. Jonathan Ndanshau KICC wakatumike pale. Na mimi kwa sababu kama askofu wa jimbo niliungana na ninyi kwenye maombi kwamba tupatie mtu atakaye kwenda KICC. Niliungana na ninyi, na hivyo kwa furaha kubwa nikasema, Bwana asante, mimi nitawapeleka. Naomba nimpe nafasi yeye atusalimie na atatutambulishia familia yake kwa ujumla.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Kwa umoja, Na kwa pamoja tunatenda makuu. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Unaweza kuketi. Ninasimama mbele zenu kwa matetemeko mengi na heshima kubwa. Mshukuru Mungu sana kwa siku hii ya ajabu mno kwangu na katika maisha yangu yote ya utumishi. Ni shukuru askofu mkuu wa TAG na kamati yake yote, na mshukuru askofu wangu wa jimbo Dr. Ezekiel Anyitike Mbwilo na kamati yake, pamoja na section yetu ya Makongo kiongozwa na mchungaji Rafael Magiri Kagere pamoja na kamati yake yote na wale ambao wameambatana nao. Ninashukuru kwa section yetu ya Kijitonyama, mahali ambapo ninatokea. Hawakuniacha peke yangu, wamekuja, wamewakilishwa na katibu wa section yetu pale ambaye ni Bile, mchungaji Bile Kajange, nafahamu kama Kajange, Bile Kajange ni katibu wa section yetu ya Kijitonyama. Wamenisindikiza mahali hapa na ninao furaha kubwa sana. Mambo mengine tutayazungumza baadaye, lakini kwa protokali ninashukuru sana kwa makaribisho ya ajabu ambayo nimeyapata mahali hapa siku ya leo. Mbele zako ni familia yangu na haijakamilika kwa maana kwamba Mungu ametubariki kwa watoto mabinti wanne, na sisi tunaishi pale Mbezi Louis, kwa maana ya Mbezi shule. Tuko pale kwa muda mrefu. Huyu ni mke wangu mpenzi, anaitwa Pendo. Unaweza kumshangilia Bwana. Kama hauna wivu, mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Yeye ni nesi pale Muhimbili, hospitali ya taifa, yupo pale. Watoto tulionao, wa kwanza anaitwa Debora, yupo chuo Lushoto, na wa pili ni Irene, anaweza kupunga mkono, huyu yuko kidato cha kwanza, na watatu yupo boarding school pale Mount Moria, yuko darasa la 7, huyo ni watatu. Na wanne yuko hapo anaitwa Atali, anaweza kupunga mkono Atali. Alafu familia yetu ni kubwa pia, tunaye mtoto wetu Elsa ambaye ni mtoto wa shemeji yetu, tupo naye pale, unaweza kupunga mkono. Punga mkono Elsa, safi kabisa. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ni familia yetu. Kama kutakuwa na nafasi baadaye ya kuzungumza, basi nitapewa na askofu wangu wa jimbo. Kwa kifupi, huo ni utambulisho, lakini ninayo furaha kubwa ya kuwepo mahali hapa. Niko kwa ajili yenu.